Karibu tukae bwana.
Ila sasa huu ni mtihani mama.
Fatuma.
Ndiyo, yupo ndani.
Naomba unitie. Mimi kule kwa kila siku nakuja hapa ndani, nataka kodi yangu, unanipa maneno, unanipa maneno. Mimi najua kila kitu kuhusu wewe.
Bebe, mimi niko haraka. Nyumbani nimemwacha mama asikii vizuri, ni mgonjwa na nimemwaga kuwa naenda kwa Anisa.
At least nimekuona bro.
Nini ba, mbona mbio mbio kaka?
Kwa jinsi ndivyo unionavyo, yani kuna mtu naweza mtaka kankataa.
Na Chidi ni mtu wangu wa karibu.
Mama, nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu Anisa kuangalia kazi ambazo alifanya nilipokuwa siko shule.
Habari yako?
Hii ndio pesa nimepata, kwa hiyo itakusaidia mpenzi wangu.
Mambo ni kama unapata raha mpaka unasema basi. Sasa mama, hapo naona kila kitu fresh.
Kitu gani?
Cha mno ni kukuombea tu mamangu, na naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Safi tu. Aisee, umependeza sana.
Naona ndoto yangu ya kuwa daktari ikiishia njiani.
Tena mwambie nimekutuma kwa herufi kubwa ili neno simtaki. Basi, full stop.
Hapa sijajenga nyumba ya yatima au iliyotaka mwenyewe bwana, toka toka.
Mama, kama ni hizi shida tu zitapita mama, ni mitihani. Na lengine mpenzi wangu ni kwamba mamangu ameachishwa kazi.
Mimi nakuheshimu na wewe pia uniheshimu. Mimi sijakwambia kama ninashindwa kulisha familia yangu, bado nina uwezo na nina imani kama pesa yako nitakupa. Kwa hivyo hilo swala mimi.
Mimi yangu yalikuwa ni haya, lakini kwa sababu mwenyewe umeonyesha kuwa unajiweza, mimi langu jicho, ila ninavyotoka hapa nikirudi yangu itakuwa haya mawili, unipe kodi ama nifunge chumba.
Sawa, nimekuelewa Dalaz, ila inauma sana, sijui nitafanyaje.